Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Je, wafahamu mshipa ama msuli unaosababisha uume usimame kama msumari? Ngoja nikujuze. Watu wote tunafahamu ya kwamba uume hauna mfupa, bali msuli ndiyo kiungo pekee chenye kuushikilia uume na kuuwezesha uume kuweza kusimama. Pelvic floor muscle ndiyo msuli pekee ambao umeushikilia uume, na baada ya damu kutiririka kwenye msuli huu, msuli huu hutanuka na kuvimba na hatimaye kitendo cha uume kusimama hutokea. Msuli huu umeunganisha uume, tundu la haja kubwa pamoja na sehemu ya mwanzo ya uti wa mgongo. Hivyo basi, uimara wa msuli huu ndiyo hufanya uume usimame kwa muda mrefu kama msumari, na udhaifu wa msuli huu ni matokeo ya uume kushindwa kusimama, na hata ikitokea ukasimama, husimama kwa muda mfupi na hatimaye husinyaa. Na mara nyingi kumekuwa na visababishi ama vitendo vingi tofauti vyenye kuufanya uume ushindwe kusimama ama usimame kwa muda mfupi na kisha kusinyaa. Na vifuatavyo ni baadhi ya visababishi hivyo ama vitendo hivyo ambavyo husababisha uume ushindwe kusimama ama usimame na kisha usinyae kwa muda mfupi. Sababu ya kwanza, kuvimbiwa ama kitaalam constipation. Baada ya tumbo la mwanadamu kujaa chakula kupitiliza, kupelekea ufanisi mdogo wa mfumo mmeng'enyo wa chakula kufanyika, na kitendo cha chakula kujaa tumboni hupelekea gesi nyingi kujaa tumboni, na kitendo cha gesi nyingi kujaa tumboni hupelekea kulegea kwa misuli hii. Sababu ya pili, kujichua au punyeto ama kitaalam masturbation. Punyeto ni kitendo cha kuchua ama kusugua misuli ya uume kwa lengo la kutoa mbegu. 100% ya kitendo hiki husababisha kulegea kwa pelvic floor muscle, na kulegea kwa misuli hii ya uume ya mwanaume itadhihirika pindi mwanaume anapokuwa anatoa mbegu pindi afanyapo tendo la ndoa. Na kitu pekee ambacho kitadhihirisha ya kwamba misuli ya uume ya mwanaume imelegea ni pale pindi mbegu zitapokuwa zinatoka, kwani misuli imara ya mwanaume mara nyingi mbegu zake zinatoka kwa kasi na zinaenda mbali ama zinaruka. Na kwa uume ambao misuli yake dhaifu ama